Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.
Njora waisupat. Oho. Encholia kai ormoni. Iriamariyieki. Yesu supan.
Bomoa Music.
Yesu lairiamariyieki, Papa lai malomiriye, Amu iyie ake nanu atang'uarra, Torripoki terripoto ino.
Iriamariyieki. Malomiriye. Tomotanaki. Iriamariyieki.
Yesu lairiamariyieki, Papa lai malomiriye, Amu iyie ake nanu atang'uarra, Torripoki terripoto ino.
Engolon ino. Malomiriye. Ncholia kai sidai. Torripoki.
Nchooki iyie maipilipila enaa nkaitubulu oloirien, enedumunye lopir lenkare, segelakaki olodung'oro, torripoki terripoto ino. Ekinditorripo Elisha, ilepie ninye torkurrari, orombartan enkima, iroko oltoilo lino Yesu, ekelakua lorng'arurumi, ninye apa oitobiko Lasaro, nepuru toloirurate, ning'asie pooki le Yudea, ometabaiki Samaria.
Kanyorrie.
Yesu lairiamariyieki, Papa lai malomiriye, Amu iyie ake nanu atang'uarra, Torripoki terripoto ino.
Iriamariyieki. Malomiriye. Tomotanaki. Iriamariyieki.
Yesu lairiamariyieki, Papa lai malomiriye, Amu iyie ake nanu atang'uarra, Torripoki terripoto ino.
Engolon ino. Malomiriye. Ncholia kai sidai. Torripoki.
Meisisi Enkai.
Amen.
Hebu naomba tupungiane hivi.
Maikuna duo oshi inji. Asante sana. Wow.
Na heshima kubwa sana kwa ajili ya kiongozi wetu wa usharika pamoja na watumishi, lakini pia na heshima kwa ajili ya viongozi walioko mbele yetu, waheshimiwa wageni rasmi, lakini pia Mheshimiwa katibu wetu wa CCM wilaya hii ya Siha, lakini pia na mwenyekiti wetu wa UVCCM wilaya, lakini pia na waheshimiwa madiwani walioko katikati yetu, lakini pia na waheshimiwa waalikwa wote, waheshimiwa malaigwanani, lakini pia waheshimiwa wenyeviti wetu wa vijiji na vitongoji, lakini pia natambua sana uwepo wa watu wote, lakini pia nitambue uwepo wa waimbaji binafsi ambayo wamefika hapa. Najua wamekuja kwa ajili ya kuja kunisapoti na wote ambaye tumefika katika eneo hili. Kwa hiyo nipende tu kuwakaribisha na hata watoto walio wadogo. Lakini
ndugu zangu, dunia inabadilika. Na inabadilika kwa kasi kubwa. Na ninyi ni mashahidi mlioko kati ya Mlima Kilimanjaro na Mlima Meru. Mnayaona mabadiliko makubwa katika jamii. Nataka niwaombe sana, tujitahidi kuwawezesha watoto wetu wa kike na watoto wetu wa kiume waende shule, na sio kwenda shule tu, tufuatie maendeleo yao ili waweze kwenda kupata elimu yao ya msingi, ya sekondari, ya vyuo na vyuo vikuu, sambamba na kuendelea kutanguliza mafunzo ya imani ya dini, kila mmoja kwa kadri ya dhehebu lake na imani yake. Maandiko yanasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but foolish people despise wisdom and instructions. Nataka niwaombe sana. Ore oltung'ani pooki ng'ae oirurukie enkirukoto, ara hakika ajo melo arroro tedukuya. Enidol intomonok naetuo ene nidimi ena, ayiolo ajo intomonok natabolutua nkonyek ninyototo aikurukuruko aas isiaitin pookin Aing'orunye ndupot naitoti nkera enye neretoki neeku ng'opeta tenkaji narikito ormoruo nitashe ena ang'itie inyi esidai ninye piatata enkidimata nietu enewueji neponu aidimie Daudi tena harambee natii taata. Meisi Olaitoriani. Kwa hiyo nataka niwaombe sana muwapeleke watoto shule na muhakikishe wanasoma. Na hali ya elimu huku chini, Mama Samia Suluhu Hassan ameweka utaratibu mzuri sana. Ameongeza ujenzi wa shule, ameongeza ujenzi wa nyumba za walimu, ameongeza zahanati, ameongeza vituo vya afya, anahangaika na miundombinu ya barabara, anasambaza maji nchi nzima. Nataka niwaambieni, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Nataka niwaambieni wenzangu, kwa wema huu wa Mama Samia Suluhu Hassan na kwa jinsi ninavyoijua Tanzania, kuanzia Mwanza, Kagera mpaka Lindi, Mtwara, kuanzia Kigoma nenda Njombe, nenda Mbeya, njoo mpaka Kilimanjaro na Arusha, nenda mpaka Tanga, nenda katikati ya nchi, upepo wa siasa uko na Mama Samia Suluhu Hassan.
Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kipekee nimpongeze sana kaka yangu Daudi kwa jambo hili ambalo amelianzisha. Nitumie muda mfupi kwa sababu muda umeenda, lakini kipekee pia nimshukuru sana Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka. Nyinyi mnaniita Ole Kidunda, limetoka wilayani kwake Simanjiro. Kule Simanjiro ndo alianza kunibariki jina la Ole Kidunda nikiwa katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ile, na Baraka tunafahamiana muda mrefu, akiwa pale Terati, nikahamia Siha na jina langu limeendelea kuwepo Mheshimiwa Sendeka la Ole Kidunda. Sasa kwa ajili ya kuokoa muda nitumie nafasi hii kipekee kwanza nimsemee Mheshimiwa Ole Sendeka. Kama kuna wilaya ambayo ina vikundi vingi vya dini na vimekuwa na matukio mengi ni Simanjiro. Tulikuwa tunajaribu kuulizana pale, harambee ya mwisho tuliifanya sehemu moja inaitwa Lerumo, tukiwa wote tulikusanya zaidi ya milioni 129 kwenye ile harambee kwa siku zile. Nikajaribu kumuuliza toka kipindi kile kuna nyingine imefanyika, anasema zinaendelea kila wakati, shughuli zimeendelea kuwepo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, mimi nikupongeze, hujaacha kushiriki kwa matukio ya kijamii kama haya.
Napenda kumshukuru sana ndugu yangu Daudi kwa tukio hili jema kabisa. Nikisema ni tukio jema, unajua kumtumikia Mungu huwa ni karama na ni moyo. Kwa kuwa ni moyo, basi na sisi tumekuja kwa moyo. Lakini ndugu yangu Laizer, ninakutabiria, ningependa nikamwambia kwamba mpigieni hata tutakubariki, kwamba wakupigia hata wimbo wa chama tu kidogo wa kumbariki. Unajua kuna waimbaji wa dini hapa au wachungaji wa dini wanasema tunakubariki, wakampigia nyimbo. Sisi tunambariki kwa chama. Maana yake huu mziki unaokuja huu ni wa chama. Wangapi wanasema huu mziki utakuwa wa chama pia? Tukiupiga kwenye chama, sio kwamba tunaupiga kwenye chama bure bure, tunamlipa. Kwa kampeni kama tutatumia miezi miwili, miezi miwili analipwa yote. Kwa hiyo mmepanda.
Mheshimiwa Daudi, kijana wako nimekuja kukupongeza. Nje ya kukupongeza, nimekuja kukutia moyo.
Aewuo taa sinanu ara orbarnoti leilo pee kiponu aret iyie nekiretoki iyie tena pookin amu ira oltung'ani shaati tang'asa alimu tina kutuk.
Nimekuja kukutia moyo kwa sababu moja, wewe ni mtu mwema sana. Jambo kuu moja nililojifunza kutoka kwako ni kuonesha upendo kwa kila mtu, kwa sababu watu ni mtaji. Nakumbuka kipindi cha mwaka 2022, kipindi nagombea nafasi ya mwenyekiti wa umoja wa vijana, nilikuwa kijana mdogo sana na mgeni kwenye siasa niliyotoka masomoni. Nilipokuja Donyo Murwak kukutana na wajumbe wa mkutano mkuu wa umoja wa vijana wa wilaya, nilipofika kwenye ofisi za chama nilikukuta na ukaniwekea mikono na kuniombea na kuniambia hakika unaenda kushinda. Lakini cha kushangaza nilipofika kata ya Karansi nikakukuta tena uko na mgombea mwenzangu unamuongoza njia ni namna gani akawaone wajumbe. Lile jambo lilinikata moyo, lakini uliponiona tena ukanishika mkono ukaniambia hakika unaenda kushinda. Nini maana yake? Ulinionyesha kuwa kwa nafasi yoyote ile Mungu atakayokujalia mpende kila mmoja. Lakini na sisi nje ya majukumu mengi tulionao kiwilaya, harambee nyingi tulizonazo kiwilaya, Tumeona ni busara tuje kukutia moyo kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Lakini ndugu zangu, jamii ya Kimaasai, niendelee tena kuwapongeza sana. Kila naposhiriki matukio yenu naenda kujifunza nini maana ya umoja kwenye jamii. Nimeona utamaduni mzuri hapa. Akija mmoja wanakuja wengine 50 kumuunga mkono. Hili ni jambo zuri sana la kujivunia. Lakini nje ya mambo mengine yote, mnapanda mbegu nzuri sana kwa vijana na watoto wanayoona haya mambo yanayofanyika mbele yao. Hakika tamaduni hii itaendelea kudumu milele na milele. Lakini kwa sababu
Naitwa Lazaro Charles, nakaa karibu na bilionea kule kijiji kimoja. Nimekuja hapa na mimi nilikuja na familia yangu. Mliona wale wamama ambao nafikiri ndio wameshaondoka, ndio mke wangu yuko ndani ya wale wamama. Nilikuja kwa rafiki yangu Daudi. Daudi ni rafiki yangu sana, ni kijana ambayo kwa kweli ni mtiifu sana. Sasa hivi niseme tu anafuna yale mema aliyopanda.
Asante.
Asifiwe.
Amen.
Siri haya yote ni kumtolea Mungu.
Ore kuna pookin naa enkitaunoto ake nincho Enkai olasar.
Siri haya yote ni kumtegemea Mungu.
Ore kuna pookin naa Enkai ake iyie ing'ura.
Zakaria Mule ndio jina langu.
Eji taa Zakaria ina arna naipoto.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Nenyor Enkai oleng.
MC Daudi ni mmoja ambao mtumishi ambao amenilea kiroho tangu nikiwa shuleni, alikuwa ananifundisha.
Ore Daudi naa obo looltung'anak oitasheyio neretoo ninche tonkirukot aiteru etii shule.
Lakini nikuhakikishie, wakati nikiwa mdogo sijawahi mwambia mimi ni mtoto wa nani.
Kake aitisipaki ajo ore aiteru ara kiti itu aikata aliki ajo kara enkerai eng'ae.
Nilikuwa namtajia mzee mwingine wa jirani yangu.
Kaliki apa likae payian lekitahare lelatia.
Nadhani yeye anajua, na mkitaka muulizeni.
Naa keyiolo eniyieu ninkilikuanana.
Alikuwa akinikuta shuleni ananiita jina ya huyo mzee.
Anainepu te shule naa ina arna ilo payian aipotie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sitaki nielezee sana kwa sababu nikiamua kushuhudia unaweza dondosha machozi.
Mayieu nalimu naleng amu enaishakenu naa enikincho nchira.
Lakini nikutie tu mama ambaye unafanya vibarua kwa ajili ya watoto wako, Mungu yuko pamoja na wewe.
Kake ajoki yeyio naasita naagol tenkaraki enkerai enye ajo kitii Enkai tenebo oyie. Ketii Enkai tenebo.
Nimeshakushuhudia pale kwangu sherehe zaidi ya tatu kanisaidia. Nakumbuka hata mafuta ya pikipiki sijakupa kwa sababu sina. Unanikuta sherehe imenimaliza, lakini hukunidai, ulifanya alafu kaondoka. Leo nimekuja Daudi, hata hivyo siko vizuri sana, lakini nimesema siwezi kuacha. Mungu akubariki kwa hayo yote.
Wa chama wilaya, Mheshimiwa Ole Kidunda, mwenezi mwenzangu, kijana, mwenyekiti wa vijana, baba yangu Christopher Ole Sendeka, na waheshimiwa wote, tunawapenda sana. Mimi ndugu yangu Daudi, huyu ni sawa na kaka yangu. Kila sehemu tunapita katika huduma hii. Akaniambia, mdogo wangu, na udogo huu wote ni lazima ukasimame hapa. Kuna kaka yangu alisema akiona watu wengi anapata wenge. Mimi sipati wenge, naogopa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siogopi kwa sababu ya Mungu tunayemfanyaje? Tunayemtumikia.